Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba hali ya mambo katika eneo la Mashariki ya Kati inaelezwa kuzidi kuwa mbaya kutokana na vita vinavyoendelea, huku kundi la Hezbollah likidai kuwa wapiganaji wake wamekabiliana na wanajeshi wa Israel ambao walikuwa wakijaribu kuzunguka kijiji cha Yaroun kusini mwa Lebanon. Hezbollah inasema wapiganaji wake waliwashambulia wanajeshi wa Israeli kwa kilipuzi na kusababisha maafa. Haya ni makabiliano ya pili ya moja kwa moja ambayo Hezbollah imedai kufanya. Hapo awali kundi hilo lilisema kuwa lilipambana na jeshi la Israeli wakati lilipovamia mji wa Maroun al-Urasi nchini Lebanon, ambao uko umbali wa kilomita 5 kaskazini mashariki mwa Yaroun. Shambulio hili na mengine hayajathibitishwa na jeshi la Israeli, lakini pande zote mbili sasa zimeripoti kupambana karibu Jumatano hii. Wakati hayo yakichomoza, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amefanya mashauriano na wakuu wa usalama Jumatano hii mchana mjini Tel Aviv. Netanyahu hapo awali aliapa kuijibu hatua ya Iran, akielezea shambulio hilo kubwa la Jumanne usiku kama kosa kubwa ambalo Tehran itajutia. Huku hayo yakitokea, jeshi la ulinzi la Israeli IDF limethibitisha kuwa askari wake wanane wameuawa katika makabiliano na wapiganaji wa Hezbollah kusini mwa Lebanon. IDF inasema watatu walikuwa kitengo cha Eagles. Awali ilitangaza katika taarifa yake kwamba Kapteni Eitan Izaki Osta mwenye umri wa miaka 22 aliuawa ndani ya Lebanon siku ya Jumatano. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 22 alikuwa katika kitengo cha Eagles cha makomando maalum wa vita vya ardhini, IDF ilisema. Awali IDF iliripoti kuwa inapigana maeneo kadhaa kusini mwa Lebanon. Jeshi la wanaanga la Israeli waliwatumia magaidi na kuharibu miundombinu ya kigaidi kwa mabomu yaliyoongozwa kwa usahihi na ushirikiano wa karibu. Taarifa hiyo inaongeza zaidi ya miundombinu 150 ya ugaidi imeharibiwa na katika mashambulizi ya hivi majuzi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.